Rehema. Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa amelia na uhaba wa fedha za miradi ya maendeleo kuwa ni miongoni mwa vikwazo vinavyoikwamisha wizara yake kutokana na miradi hiyo kuhitaji fedha nyingi. Profesa Mbarawa ameyasema hayo leo bungeni Dodoma alipowasilisha bajeti ya wizara yake kwa mwaka ujao wa fedha, ambapo tayari wabunge wameanza kuijadili hotuba yake. Taarifa zaidi na Upendo Michael.
Waziri Mbarawa amesema licha ya kuwepo kwa changamoto katika wizara hiyo, wameweka mikakati ya kuhakikisha kuwa wanazitatua, ikiwa ni pamoja na kupata mikopo yenye masharti nafuu ili kukamilisha utekelezaji wa miradi ikiwemo ujenzi wa reli ya kisasa ya standard gauge. Profesa Mbarawa amebainisha kuwa mbali na changamoto ya fedha ya kutekeleza miradi mbalimbali, pia wizara inakabiliwa na changamoto nyingine ya kuwalipa wananchi ambao wanatakiwa kupisha ujenzi wa miradi katika maeneo mbalimbali. Profesa Mbarawa amesema katika mwaka wa fedha 2018-2019 wizara itaendelea kutekeleza miradi ya ukarabati wa barabara ili kufikia maeneo mengi ya uchumi na kijamii.
Miradi ya daraja makubwa itakayotekelezwa ni pamoja na kuendelea na ujenzi wa madaraja ya Magara huko Manyara, Sibiti Singida, Ruhuhu Ruvuma, Momba Rukwa Songwe, Mlalakuwa Dar es Salaam, Lukuledi Lindi, Mara Mara, Mkenda Ruvuma, kuanza ujenzi wa daraja jipya la Wami huko mkoani Pwani, daraja jipya la Selenda mkoani Dar es Salaam, Msingi mkoani Singida, Sukuma na Simiyu mkoani Mwanza, pamoja na kuendelea na upanuzi yakinifu na usanifu wa kina wa daraja la Kigongo Busisi Mwanza, Mtera hapa mkoani Dodoma na Malagarasi chini huko Kigoma. Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara itaendelea na jitihada za kupunguza msongamano barabarani katika jiji la Dar es Salaam kwa kuendelea na ujenzi wa barabara mbalimbali za jiji. Jumla ya shilingi bilioni 20.15 zimetengwa kwa ajili ya kuendelea na ujenzi wa barabara ya Kimara Kilungule Maji Chumvi kilomita 6, Mbezi Msingani kilomita 2, Mbezi Mwisho Goba kilomita 7, Madale Goba kilomita 5, Tangibovu Goba kilomita 9, Kimara Baruti Msewe Changanyikeni kilomita 2.6, Kibamba Mloganzila kilomita 4.
Kamati ya kudumu ya Bunge ya Miundombinu imesema bajeti iliyowasilishwa na Wizara ya Ujenzi ni pungufu kwa 7% ikilinganishwa na mwaka wa fedha uliopita 2017-2018, huku ikitaka serikali kufanya marekebisho kwa baadhi ya taasisi za wizara hiyo.
Na mafanikio hayo, wakati tunaendelea kuongeza idadi za ndege zilizosalia, ni vyema kuendelea kushughulikia changamoto mbalimbali ambazo zinaikabili shirika letu kama vile: moja, uhaba wa rasilimali fedha; mbili, upungufu wa wataalamu hasa marubani na wahandisi ambao wengi wao wamefikisha umri wa kustaafu; tatu, kuchelewa kurejea katika chama cha mashirika ya ndege duniani IATA; na nne ni kushindwa kuanza baadhi ya safari kwa wakati kwenye baadhi ya mikoa kama vile Katavi kutokana na mapungufu katika viwanja hivyo ikiwemo ukosefu wa magari ya zimamoto na namba za usajili wa viwanja.
Baadhi ya wabunge wamechangia hoja zao kuhusu makadirio yaliyowasilishwa na wizara hiyo, huku wakitaka kupata ufafanuzi kwa baadhi ya mambo.
Ndege yetu ya tatu Bombardier imewasili nchini, na baada ya kuwasili kulikuwa na taarifa za kukamatwa kwa ile ndege ya tatu, ilikuwa inadaiwa. Lakini pamoja na kwamba imewasili, serikali haijatueleza imelipa kiasi gani kwenye kuikomboa ile ndege.
Iko tofauti kubwa sana kati ya bajeti ya mwaka jana na mwaka huu. Nayasemea mwaka huu kwa sababu mwaka jana yale tuyasahau kidogo, lakini huko uboreshaji na hela zimewekwa nyingi kwenye miradi mbalimbali kuliko mwaka jana.
Kutokana na bajeti iliyowasilishwa ya Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, ni bajeti ambayo kiukweli imezingatia vitu vingi, hasa ukiangalia miundombinu ya barabara, miundombinu ya viwanja vya ndege.
Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano imeomba kuidhinishwa jumla ya shilingi trilioni 4.2 na bajeti hiyo itajadiliwa kwa siku mbili mfululizo na inatarajiwa kupitishwa Aprili 24 endapo wabunge wataridhia. Upendo Michael, Azam News, Dodoma.